Karibu katika chaneli yako ya afya na elimu ya maisha. Leo tunazungumzia siri za maisha marefu. Kwa nini watu wa nchi fulani duniani wanaishi wastani mkubwa wa kuishi, yaani miaka 80 mpaka 90, wakati wengine wanafariki wakiwa na umri wa miaka 55 mpaka 60 pekee. Nchi kama Japani, Singapore, Uswizi, Iceland na Italia zinajulikana kuwa na umri mrefu wa wananchi wake kuishi. Siri yao ni mchanganyiko wa lishe, mazoezi ya kila siku, mshikamano wa kijamii, huduma bora za afya na mazingira salama. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama ulikuwa bado kujiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Tuanze kuangalia nchi zinazoongoza kwa umri mrefu wa kuishi. Nchi ya kwanza ni Japani. Hapa tunaangalia wanawake wa Okinawa na siri ya maisha marefu. Wanawake wa Okinawa, kisiwa kilichopo kusini mwa Japani, wamekuwa wakijulikana duniani kote kwa kuwa na wastani mkubwa wa umri mrefu wa kuishi zaidi duniani, zaidi ya miaka 87. Hii inawavutia watafiti wa afya na maisha marefu ambao wamejaribu kufichua siri kubwa ya maisha yenye afya na urefu wa miaka. Sababu ya kwanza ni lishe yenye asili ya mimea, waga tunaita plant based diet. Moja ya nguzo kuu ya maisha ya wanawake wa Okinawa ni lishe yao. Chakula chao kimejikita zaidi katika vyakula vya asili, hasa mboga mboga, matunda, kunde, soya na viazi vitamu vya rangi ya zambarau, purple sweet potatoes, ambavyo ni maarufu sana katika kisiwa hicho. Watu hutumia nyama nyekundu kwa kiwango kidogo sana na badala yake hula samaki wachache na bidhaa za baharini mara chache kwa wiki. Lishe hii yenye nyuzinyuzi nyingi na mafuta kidogo inasaidia kupunguza hatari ya magonjwa sugu kama vile shinikizo la juu la damu, kisukari, saratani na ugonjwa wa moyo. Kanuni ya pili hutumia kanuni ya Hara Hachi Bu, yani kula kushiba kwa asilimia 80 pekee. Hii ni falsafa ya kula inayotokana na busara za Kijapani. Wanawake wa Okinawa hawali hadi wanaposhiba kupita kiasi. Badala yake huacha kula wakiwa bado na nafasi kidogo tumboni, yaani wamefikia asilimia 80 pekee ya kushiba. Kanuni hii husaidia kupunguza ulaji wa kalori kupita kiasi, kuzuia unene uliokithiri na kuweka mwili katika uwiano mzuri wa kimetaboli. Matokeo yake, miili yao inabaki yenye afya, yenye nguvu na haina mzigo wa magonjwa yanayotokana na kula kupita kiasi. Kanuni ya tatu, wanatumia kanuni ya ikigai, maana ya maisha. Zaidi ya lishe, wanawake wa Okinawa wanaishi maisha marefu kwa sababu ya ikigai. Hili ni neno la Kijapani linalomaanisha sababu au maana ya kuishi. Kwao kila siku ina umuhimu maalumu, iwe ni kulea familia, kushiriki katika shughuli za kijamii, kufurahia bustani zao na kufanya kazi ndogo ndogo zinazowapa furaha. Kuwa na ikigai kunawapa nguvu ya kiakili na kihisia na hupunguza msongo wa mawazo na kuongeza furaha kila siku. Utafiti unaonyesha kuwa watu wenye lengo la maisha wana mfumo imara wa kinga na huishi muda mrefu zaidi kwa afya njema. Ikigai maana yake ni lengo la siku. Pale ambapo wanakamilisha lengo la siku, furaha yao huongezeka maradufu. Ni kusihi kuanzia leo na wewe kuwa na lengo la siku ya leo. Tuangalie Uswizi. Wastani wa maisha ni miaka 84. Sababu kuu ni huduma bora za afya, usawa wa kijamii, mazingira safi na mfumo wa usalama wa jamii. Tatu ni Singapore. Wastani wa maisha ni miaka 84. Sababu kuu ni mfumo bora wa afya na nidhamu kubwa kwa afya ya jamii. Sheria kali kuhusu sigara na ulaji holela huchangia pia. Nchi ya nne ni Italia. Hapa kuna idadi kubwa ya watu wanaofikisha zaidi ya miaka 100.
Na wanaishi maisha ya mazoezi ya asili, kupanda vilima, kilimo, ufugaji, kula chakula cha Mediterranean na ushirikamano wa familia na jamii. Lakini pia ni watu wa ibada kwa kiwango kikubwa. Tuangalie siri kuu za maisha kwa watu hawa. Tumeona siri ya kwanza ni lishe bora na asilia. Watu wanaoishi muda mrefu duniani hufuata mtindo wa kula vyakula visivyochakachuliwa, yani unprocessed food. Hii inamaanisha kula chakula kilichopo karibu na asili yake bila kuongeza kemikali au sukari nyingi. Chakula kinachopendekezwa mara nyingi ni samaki, mboga za majani, matunda, maharagwe, karanga na hivi huzuia kuzeeka mapema na magonjwa sugu. Protini za wanyama kwa kiasi kidogo. Nyama nyekundu huliwa mara chache sana na badala yake hutumika zaidi samaki na bidhaa za mimea. Hunywa maji mengi badala ya soda na vinywaji vyenye sukari ambavyo vinaongeza hatari ya unene na magonjwa ya moyo. Tunashauri utumie maji kwa kiwango kikubwa. Mfano mzuri wa lishe bora ni lishe ya Mediterranean ya Ulaya ya Kusini na lishe ya Okinawa ya Japani. Lishe hizi zinahusishwa moja kwa moja na kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo, kisukari na saratani, na zinachangia maisha marefu na yenye afya. Siri ya pili ni mazoezi ya kila siku, movement lifestyle. Sio lazima kwenda jimu ili kuwa na afya njema. Shughuli ndogondogo za kila siku kama kutembea, kupanda ngazi, kufanya kazi za mikono na za bustani zinatosha kuweka mwili imara. Utafiti unaonyesha kuwa kutembea dakika 30 mpaka 60 kila siku kunapunguza uwezekano wa kufa mapema kwa asilimia 20 mpaka asilimia 30. Katika maeneo yenye maisha marefu, watu wa Sardinia, Italia hupanda milima kila siku kutokana na mazingira yao ya kifamilia na kilimo. Wajapani hasa Okinawa hutegemea kutembea na kuendesha baisikeli kama sehemu ya maisha kila siku. Siri iko kwenye mwili kuwa katika harakati za mara kwa mara. Si lazima mazoezi magumu ya kulazimisha. Siri ya tatu ni huduma bora za afya pamoja na kinga. Nchi zenye maisha marefu huwekeza kwenye kinga, chanjo, uchunguzi wa mapema, upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wote, madawa, teknolojia za kitabibu na bima ya afya kwa wananchi wake wote. Matokeo, magonjwa yanaweza kugunduliwa mapema na kutibiwa kwa urahisi vizuri kabla hayajaleta athari kubwa. Siri ya nne, mshikamano wa kijamii na familia. Utafiti unaonyesha kwamba upweke huongeza hatari ya kifo sawa na uvutaji wa sigara 15 kwa siku. Katika Blue Zone, watu wanaishi pamoja, hula pamoja na kushirikiana. Mahusiano haya huleta furaha, utulivu wa akili na kupunguza msongo wa mawazo. Badala ya kulala mwenyewe kwenye chumba chako, tafuta marafiki ambao mtakuwa mnaongea. Nenda Kibanda Umiza, Benjamin Mkapa, katazame timu ya Simba na mambo mengine. Maisha bila msongo mkubwa. Ikigai, yani Japani, wana kanuni inayoitwa Ikigai. Wajapani huishi kwa kuwa na sababu ya kuamka kila siku, lengo au maana ya maisha. Hii huwapa furaha na motisha ya kuendelea kuishi hasa pale wanapolikamilisha lengo la siku husika. Kwa Ugiriki wana kanuni inaitwa Ikaria. Wenyeji huishi kwa kushirikiana, kufanya ibada, kusherehekea pamoja na kula chakula kwa pamoja. Utamaduni huu hupunguza upweke na depression, yani msongo wa mawazo. Lakini pia nidhamu ya kupumzika. Kulala mapema na kupata usingizi wa kutosha huimarisha kinga ya mwili na afya ya akili. Siri yao kubwa ni kupunguza msongo wa mawazo, kuishi kwa furaha na kushirikiana na wengine. Siri ya sita ni mazingira safi na usalama.
Uswizi na Iceland zina hewa safi, maji safi na viwango vya chini vya uhalifu. Mazingira safi hupunguza maradhi ya mfumo wa upumuaji na matatizo ya moyo. Hebu tuone kwa nini wastani wa kuishi unashuka kwenye baadhi ya nchi nyingine. Kwanza ni lishe duni, vyakula vya mafuta au sukari nyingi au fast foods, lakini pia magonjwa sugu kama kisukari, presha na kansa, lakini pia tabia hatarishi, uvutaji wa sigara, pombe na kutofanya mazoezi, huduma duni za kiafya, gharama kubwa, ukosefu wa bima na uhaba wa madaktari, umaskini na ukosefu wa elimu ya afya, lakini pia vita na migogoro ya kisiasa, mazingira machafu, kwa mfano hewa chafu, plastiki na maji yasiyo salama. Tunajifunza nini? Ili kuongeza umri na ubora wa maisha, tunapaswa kufanya yafuatayo. Kwanza, kula vyakula vya asilia, lakini pia punguza nyama nyekundu na sukari nyingi. Fanya mazoezi kila siku, hata kutembea ni tiba. Dumisha mshikamano na kijamii, epuka upweke. Punguza msongo wa mawazo, fanya ibada, tafakari na meditation. Pima afya mara kwa mara, kinga ni bora kuliko tiba. Siri ya maisha marefu siyo miujiza, ni matokeo ya maamuzi madogo madogo ya kila siku. Je, wewe unataka kufikisha miaka 90 ukiwa na afya njema? Hii inategemeana na utakavyoishi leo, sio utakavyoishi kesho. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare maudhui haya kwa marafiki. Niandikie kwenye comment section umejifunza nini au ungependa tujifunze.